Bismillahi rahmani rahim. Faslu katika salati lmusafiri, inazungumzia sala ya mtu anayesafiri, swala yake msafiri. Yajuzu lahu, kunamfalia yeye kasru almaktubati arrubaiyati, kupunguza zile swala za faradhi za rakaa nne nne, bisharti, kwa sharti, an yakuna safaru tawila, sharti ni kwamba safari iwe ni ndefu, marhalataini, kwa marhala mbili, fa akthara, na ziada ya marhala mbili. Wa an yakuna mubaha, na safari iwe ni safari ya halali. Wa an yanfasila an suwari lbaladi, na atengane ayawache majengo ya mji. In kanat musawwaratan, yakiwa tayari yamewekewa uzio, kama vile unavyoona boda, unatoka hapa unakwenda Kenya ama Tanzania, basi kama majengo yametengenezeka katika system ya boda na nini na au anil imrani au umrani, au kwa majengo sasa, sio inkanati ghaira musawwara, kama itakuwa inkanati, kama itakuwa ghaira musawwara, hayajawekewa uzio, kwa maana kuna pahala pengine hakuna uzio, ila pana majengo ambayo yanaashiria kuacha maeneo unayoishi. Ndio maana unapofika pale unaambiwa karibu Tabora, karibu Mwanza, ndio vitu kama hivyo. Wa ayanwia, ayawache yote hayo, kwa maana kama unasafiri uwe umeyavuka hayo, sio. Wa ayanwia alqasra fi taharumihi, na anuie kupunguza katika taharumi yake, kwa maana ukishasema labda mathalan usalli fardha salati adhuhuri qasran, useme hivyo kupunguza fi taharumihi, wakati wa kuhirimia swala, kama ni moyoni vyovyote mahma, sawa. Wa an yaduma safaruhu ila tamami salati, na safari yake idumu mpaka mwishilio mwa wakati wa swala husika aliyoiswali kwa hali ya kasri. Wa an la ya'tamu bimutimmi, na wala asije akamfuata mtu anayetimiza. Kwa maana hiyo, wewe ni msafiri, kumfuata mtu ambaye yeye la yuksar, hapunguzi swala yake. Wayajuzu lahu aljamu, na kunamfalia yeye huyu msafiri akusanye baina dhuhuri wal asri, baina ya salatu dhuhuri na salatu al-asri, sawa. Ehe, katika wakati wahidi, kwa wakati mmoja. Wa baina almagharibi wal isha, na aweza kukusanya baina ya magharibi swala ile na swala ya isha, taqdiman wa taakhiran, inawezekana akaitanguliza swala au akaichelewesha sala. Kuitanguliza swala ni ile swala ambayo si kwa wakati wake ule muhusika, wakati husika, mfano wa dhuhuri unapoiswali ukaiunganisha na alasiri, ile alasiri utasema ni takdima, kwa maana umeiwahisha. Lakini taakhiri inakuja unaivusha hiyo swala ya wakati, mfano dhuhuri unapoiswali alasiri inakuwa tayari umevusha. Bisharti an yakuna safarun tawilan, kwa sharti safari kuwa ndefu, mubahan ya halali, yanfasilu amma mara, panapambauka yale aliyoyaacha nyuma, kwa maana mji huu na mji ambao upo panatofautiana. Hapa panaitwa labda Mwanza, unaenda kule unakwenda sehemu pengine panaitwa labda Magu, umeona eh? Tayari pana Tofautiana kabisa.
Yanayotofautiana.
Ama mara, katika yale ambayo umeyapita. Wayushtaratu ljamii taqdimi aidha, na kuna shartiwa kukusanya matangulizo pia kadhalika. An yabdaa, aanze basi sharti zake, bisahibati lwakti, kwa swala ya wakati. Kwa maana hiyo, kama unafanya takdim, unatanguliza, anza na salatu dhuhuri ndiyo ila alasiri. Wa an yanwi aljamaa qabla tahalluli minha, na anuie kukusanya kabla ya kutoka kwenye swala hiyo. Tahalluli kwa maana ya mtu kuhalalikiwa swala, tayari ameshamaliza swala, imekuwa ni halali kwake na ameshahesabika kaisha swali. Kwa maana hiyo, kabla ya kumaliza swala yake, sawa, anuie kukusanya. Wa an la yanfasila bainahuma, na wala pasi achane baina ya swala ya kwanza na swala ya pili kiwango cha rakaataini bi aqalli mujzi, kwa rakaa mbili kwa uchache wa mtu anayeweza, kwa mtu anayeweza yani kufanya hivyo. Wa baqa'u safari ila al-ihrami bithaniya, na kubakia safari mpaka kuhirimia swala ya pili. Wa yushtaratu ljamii taakhiri niyatu taakhiri, na kuna shartiwa wakati mtu anapokusanya taakhiru niyatu taakhiri ni kuchelewesha nia kuchelewa. Kwa maana labda unataka kuswali Aisha, sawa, lakini muda huo upo katika wakati wa magharibi. Kwa hiyo kuanzia muda ule hutoiswali magharibi, ila utanuia kwamba sauakhiruha al-isha maa al-magharibi, kwamba nitaichelewesha Isha nije niswali na magharibi. Nia ndio inatakiwa ukiwa mbali sasa, lakini si kwa kujikuta ndio kama vile umekurupuka. Sasa acha nicheleweshe, wakati wa swala tayari umefika, lakini kumbe ungetakiwa utangulize nia ya kuchelewesha kabla khuruji alwaqti alula, kabla haujatoka wakati ule wa mwanzo. Mathalan waktu dhuhuri unaisha saa tisa tisa na mapointi kama na dakika 20 mpaka 30, saa 9 hiyo. Kwa hiyo kabla ya muda huo unatakiwa uwe tayari umeshanuia kwamba sasa nitakwenda kuichelewesha hiyo swala ya adhuhuri, nitaiswali alasiri. Kama ni magharibi, unajua hapa nikipiga mpaka saa moja moja na nusu muda wa magharibi unakuwa umekwisha. Kwa hiyo kwa wakati huo wa muda wa magharibi ukiwa bado haujaisha, nuia kabisa kwamba magharibi ya sasa nitaiswali wakati wa Isha, kama kuichelewesha magharibi na swala ya Isha. Wa baqa'u safari ila akhiri thania, na uhakikishe sharti ni kwamba safari iendelee kubaki mpaka kwenye nini? Na ndio maana kuna watu huwa wanauliza, haya, nimekwenda safari tayari nikahesabika ni msafiri kwa sababu ya kuyapita majengo na zile bodaboda na ule umbali wa marhalataini. Marhalataini ni mtu azingatie usiku mmoja ukaisha na wapili, lakini marhala ya kwanza inaisha vipi? Kwa mwendo wa kutembea na mnyama kama vile unavyoona punda, ukamchukua punda au farasi au ngamia ukaanza kutembea naye usiku na mchana, hiyo ni marhala moja inahesabika. Unakwenda tena siku ya pili usiku na mchana, kwa mwendo wa hatua za mnyama ndio inaitwa marhala, pale panapohesabika masaa 24 ukiwa katika safari ya mnyama. Naelewana? Ehe. Sasa mtu kashafika kule tayari anahesabika ni msafiri, akaamua kurudi nyuma na nia yake imeharibikia pale pale. Kwa maana hiyo, ili sasa pamfalie yeye kuendelea kuswali swala za kasru, awe katika maeneo yale yale ya kule safarini kwake, asirudi nyuma.
Kwa maana hiyo akinuia anataka icheleweshe alasiri, mfano unataka niicheleweshe alasiri, lakini umejikuta hiyo alasiri yenyewe umeshaingia kwako, unafanyaje? Imeshabatilika. Kwa maana ile alasiri inatakiwa kukute kule kule safarini, ukiswali kule ukatoka baada ya safari kuiswali sasa alasiri ndio ukatoka kurudi, hapo sawa. Usio kasema kule ulinuia, baada ya kunuia sasa bado mimi ni msafiri, unakuja kuilipia nyumbani, haitokubalika. Kwa maana hiyo unazingatiwa nini? Unazingatiwa ile swala ambayo ndiyo umeichelewesha, uhakikishe bado inaendelea kudumu kwenye safari ili ukaipunguze. Sawa?